Wanahabari wako pale bila shaka kujaribu kuletea matukio haya yote moja kwa moja, viongozi mbalimbali tunamwona vile vile Peter Kenneth kama sijakosea, na wana pale viongozi wengi tu ambao wameungana na Raila Odinga, lakini kuu zaidi ni kwamba hawa ni viongozi wa Azimio One Kenya ambao wanafika katika mahakama hii ya Milimani ambapo kesi hii inawasilishwa. Bila shaka watakuwa wanajaribu kuona iwapo watapata sauti zao. Namwona vile vile Charity Ngilu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kitui, bado ni gavana kabla mwingine hajaapishwa ambaye ni Julius Malombe, na bila shaka viongozi wengine wengi tu ambao wamefika pale na wafuasi wao bila shaka wanaofuata kuona na kusikiza, je, itakuwa namna gani wakati kesi hii itakapoanza kusikizwa na majaji saba wa mahakama ya juu zaidi wakiongozwa naye Martha Koome ambaye ndiye jaji mkuu wa sasa baada ya aliyekuwa jaji mkuu Bwana David Kenani Maraga. Bila shaka hizi ni picha za moja kwa moja kutoka Milimani, mtazamaji, ambazo tutakazidi kukuletea moja kwa moja hapa ndani ya NTV. Sasa Kanchory, hebu nirudi kwako na tuweze kupata semi zako. Naam.
Asante sana. Nafikiri kile muhimu ambayo Wakenya wanafaa kufahamu fika ni kwamba uchaguzi wa Kenya umeweza kupanda hadhi sana kwa sababu sasa katiba yetu mpya ambayo tuko nayo inaeleza utaratibu ule uchaguzi unafaa kufuatwa. Na wenzetu wa Azimio ambayo wameenda kotini, pia koti haitakaa tu na ifanye baraza lake. Lazima pia ihakikishe kwamba katiba imefuatwa. Nilikuwa nasema kipengee cha 138 inaeleza bayana vile uchaguzi wa urais unafaa kutekelezwa.
Naam. Naam.
Vile mwananchi anafaa kupiga kura, mazingira ya kupiga hiyo kura, kuhesabiwa, kuthibitishwa na kutangazwa. Kwa hivyo wanaazimio wanapoenda kotini, nafikiri wakiweza kushughulikia hiyo hali na pia waamuzi wa koti kuu, tunajua mambo ni mbili tu, ni kusema uchaguzi ulikuwa sawa, na katika kipengee cha 140 kazi ya koti kuu pia imeelezwa katika katiba, na kazi yao ni kusema uchaguzi ulikuwa sawa, basi rais mteule anaapishwa. Uchaguzi haukuwa sawa, uchaguzi uweze kurudiwa. Kwa hivyo kuna utaratibu ile umewekwa kwa katiba, na nafikiri wale watakaoenda kotini, na ninawapongeza kwa sababu unaona 2017 IEBC imejaribu. Ukiona hii uchaguzi na zile zilikuwa zimepita, hii iko ligi kubwa sana.
Naam. Aha.
It is verifiable, unaweza fuatilia mpaka katika polling station. Kwa hivyo nafikiri hata wao kwenda kotini hatufai kuwalaumu. Ninajua uamuzi wa koti pia utainua pia hadhi hata ya uchaguzi zijazo, pasi na kujali vile uamuzi wa koti utakuwa, kwa maoni yangu.
Aha. Na bila shaka umezungumzia mambo mawili muhimu. Moja, iwapo mahakama itashikilia uamuzi wa IEBC wa rais mteule William Ruto ataapishwa. Pili, kama itakubali kwamba uchaguzi ulifanywa kwa njia ya haki kama watakavyokuwa wakiomba wanaazimio, kuna pia kutupilia mbali uchaguzi. Kando na haya mawili, kuna pengine la tatu?
Hamna, mambo ni mawili kulingana na katiba ya Kenya.
Aha.
Koti ya upeo iko tu na mambo mbili. Uchaguzi ulikuwa sawa, rais mteule Ruto anaapishwa. Haikuwa sawa, baada ya siku 60 tunarudi uchaguzi.
60. Naam. Kipkulei, hisia zako kuhusiana na hili je ni zipi? Na kama nilivyomuuliza tu Bwana Kanchory, ukijaribu kuangalia miaka ambayo imepita, mwaka 2013, mwaka 2017 na uangalie mwaka 2022 tunapoelekea sasa hivi katika mahakama ya upeo, ukijaribu kuangalia hizi kadi za Azimio, Kenya Kwanza, IEBC na wengine, pengine unaona, pengine sitaki tu preempt, lakini ukijaribu kuangalia, je, kuna kesi ya kurudia uchaguzi ama naibu rais William Ruto kuapishwa kama rais?
Kwa mtazamo wangu mi nadhani jinsi nilisema mwanzo ya kwamba tume ya IEBC imeweza kujaribu sana kufanya uchaguzi ambao umekuwa na ile improvement kwa asilimia kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo kwa mtazamo wangu, jinsi mi navyoona mwenyewe ni ya kwamba haitakuwa rahisi kuweza kupindua hiyo uamuzi wa tume ya IEBC, kwa sababu ukiweza kuangalia ni ya kwamba hata wale makamishna ambao walijiondoa wakati wa mwisho ni hao hao ndio walikuwa wanatangaza hizo results, ni hao wenyewe ndio walikuwa wanatoa hata zile clarifications ambazo kwa wakati mmoja zilikuwa zinataka Wakenya walikuwa wanaulizia maswali.
Uamuzi.
Kwa hivyo nimemsikiza huyo wakili wa Azimio ambapo alikuwa anahojiwa na yule reporter, na nimeona ya kwamba yale mambo ambayo amesema, hilo jambo la teknolojia kusema kwamba.
Na Kennedy.